Kwa nidhamu, upendo, mshikamano.
Hiki ni kikao muhimu sana ambacho hatuna kawaida ya kukutana kwenye wingi kama huu. Mara nyingi huwa tunakutana na watendaji wangu wakuu, na maelekezo ambayo ninayapokea au ambayo ninayatoa huwa natoa kwa wasaidizi wangu, baadaye wao wanaapa ambao wako chini yao. Lakini leo hii tumekusudia tujumuikane mjumuiko huu kama nilipozungumza hapo awali. Lakini pia ni kikao cha kufunga mwaka. Ni kikao cha kufunga mwaka kwa maana 23 24 na tunakokwenda 24 25. Tunajitathmini kama nilivyozungumza hapo mwanzo, tunasema kwamba kama papo tumejikwaa, hatukufanya vizuri, ina maana tunajitathmini ni sehemu gani ambayo hatukufanya vizuri katika utendaji wetu, ili utendaji wetu uwe mzuri zaidi. Lakini na imani tutaendelea kufanya vizuri, kwa sababu hakika tunayoyafanya viongozi wetu wakuu wanakuwa wanayaona. Sisi tunaweza kuwa tunajiona kwamba tuko sawa au tuko vibaya, lakini nyie viongozi wetu wakuu nyie ndio mnaotuangalia.
Nimejaribu kuyapitia yale makabrasha, nikaona mikakati yenu ya utendaji, lakini vile vile malengo mliopangiwa ya ukusanyaji wa fedha, lakini vile vile na utekelezaji wa yale malengo ambayo mlipangiwa. Kwa kweli, kwa upande wangu, kwa sababu ni mmoja ambaye niloshiriki katika kupanga hayo malengo yenu, jambo ambalo nataka niwaambie, kwa kweli nimeridhika sana na yale malengo ambayo mlijipangia na hatua za utekelezaji ambazo mlizofikia. Mipango yenu ya maendeleo ambayo mlijipangia, mmeanza kujenga ofisi zenu za mikoa, kuna ofisi za wilaya mnaendelea nazo na maboresho mengine, lakini vile vile kitu nilichofurahi zaidi, ujenzi wa chuo cha Jeshi la Uhamiaji hapa Zanzibar. Kwa kweli hapa lazima nikupeni kongole kubwa sana.
Mgeni rasmi, hakuna miongoni mwetu sisi asiyekufahamu na asiyefahamu utendaji wako na ukaribu wako uliokuwepo baina yako na idara ya uhamiaji kama taasisi kwa kipindi chote ambacho umekuwepo katika madaraka au katika wizara inayosimamia masuala ya uhamiaji. Umekuwa karibu sana sana, na sote ni mashahidi kutuunga mkono kwa kila hatua au kwa kila jambo ambalo tumelipanga. Umekuwa mwepesi sana wa kushirikiana na sisi katika shughuli zetu mbalimbali, lakini pia umekuwa mhimili mkubwa sana kwa yale matakwa, maombi yetu pamoja na haja zetu ambazo tunaziwasilisha kwa serikali kuu. Ushahidi umeusikia, tumeeleza hapa, amepambana vya kutosha kushirikiana na viongozi wa serikali kuu hadi leo amefanikiwa kuipandisha retention kutoka asilimia iliyokuwepo hadi asilimia 25. Naomba tumpashie tena.
Mtazamaji wa Sajuk Online TV, hapa ni ukumbi wa chuo cha utalii Maruhubi, na kilichotuleta hapa ilikuwa ni kikao cha maafisa idara ya uhamiaji Zanzibar, na mgeni rasmi kwa siku ya leo alikuwa ni waziri ofisi ya makamu wa pili wa rais Zanzibar, sera na uratibu, Mheshimiwa Hamza Hassan Juma. Hii ni Sajuk Online TV. Imani yetu umeona mengi na umejifunza mengi kupitia kikao hichi ambacho kimeandaliwa leo na idara ya uhamiaji Zanzibar. Sajuk Online TV hatuna la ziada. Nyuma ya kamera Muzdalifat Ahmed, mimi ni Sabra Salum Haris.